Tumekwisha jipanga vizuri. Pengine Tanzania tutakuwa na kumbi ya kisasa nzuri ya sanaa ambayo Afrika hakuna. Hizi ndizo ndoto za Rais Samia. Tunakwenda kama serikali, tumejipanga kuhakikisha tunajenga Arts Arena ya kisasa kabisa hapa Dar es Salaam ambayo itakwenda kuchukua watu takriban 18,000 mpaka 20,000. Kazi hii kubwa haifanyi mwingine isipokuwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri, na kama ambavyo nimesema, mmejitahidi sana kwa maandalizi haya, na sisi kama serikali na mipango yangu nilionayo nikimwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye engo hii, kwa sababu hii ndio engo yangu ya kujidai. Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ndio wizara ambayo Watanzania wengi wale ambao wana masikitiko wanakimbilia huku kupata faraja, kupata furaha. Tujipigie makofi mengi sana. Tutajitahidi kama serikali kuhakikisha kwamba tunawashika mkono. Tutajitahidi kama serikali kuhakikisha tuko nao sambamba. Na niwafahamishe tu, rais wetu ametupa fedha ya kutosha katika wizara hii, katika eneo la sanaa. Kwa hiyo pamoja na kazi nzuri ambayo tumekuwa tukifuatilia wanafanya, sisi kama serikali tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunawashika mkono, tunawanyanyua. Hawa wote ni washindi, isipokuwa mmoja atawawakilisha wengine, lakini nyote nyinyi mmependeza na wote ni washindi. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo serikali itajitahidi kuhakikisha kwamba tunawashika mkono wale watakaoibuka washindi, hatutawaacha. Na ndio maana The Look walivyonikaribisha hapa, nilipoona zawadi ile ya kwanza mmeiweka, nikasema zawadi hiyo tafuteni mgeni mwingine, mimi sitafika. Mkabadilisha zawadi. Kwa hiyo ninawapongeza sana, tuwapigie makofi mengi kwa zawadi nzuri ambao wanaitoa siku ya leo.